Ushindi wa siku za Jumapili kwenye Mzuka Jackpot, na hatimaye leo tunapokutana hapa nikiwa na kijana Juma Athmani ambaye yeye ameweza kubahatika kushinda shilingi milioni 55 siku ya Jumapili wiki iliyopita kwenye Mzuka Jackpot ambayo ilikuwa inarushwa live kati ya saa 3:30 mpaka saa 4 usiku kwenye vituo mbalimbali vya TV. Basi yeye ndo mshindi wetu wa wiki hii. Lakini vile vile kwa sababu ndugu Juma Athmani alifanikiwa kupata kitita cha milioni 55, kwa kawaida kile kitita kikuu kwenye Mzuka Jackpot huwa kinapanda kisipopatikana. Kwa hiyo wiki hii tunao furaha kueleza kwamba Mzuka Jackpot ya Jumapili hii itapanda mpaka kiasi cha shilingi milioni 100 za Kitanzania. Vile vile katika mazingira hayo hayo, kipindi hicho kitarushwa kuanzia saa 3:30 usiku siku ya Jumapili na kitashuhudiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari ikiwepo ITV, Clouds TV pamoja na TV1. Lakini vile vile tunao furaha kubwa kueleza kwamba tuna ongezeko lingine. Tunathubutu kutamka kwamba hili ni ongezeko la kihistoria. Ni la kihistoria kwa sababu kwanza kitita chenyewe, pili muda ambao Tatu Mzuka imeanza, na tatu kwa sababu kutokana na kiasi kikubwa cha fedha ambacho kinarejea kwa washindi kupitia Tatu Mzuka. Hivyo basi Tatu Mzuka mwezi mmoja kuanzia sasa, ikiwa ni tarehe 19, mwezi mmoja na kama siku moja, Tatu Mzuka itaweza kumpata na kumtamka hadharani mshindi wa Super Mzuka Jackpot. Itakuwa sio jackpot ya kawaida, ndio maana tumeweka neno super. Super Mzuka Jackpot itashuhudia mshindi mmoja akiondoka na kitita cha shilingi milioni 150 fedha taslim za Kitanzania. Na kwa sababu hiyo basi tunapenda kuwaambia wachezaji wote wa Tatu Mzuka wa mbalimbali kwamba kuanzia sasa tiketi yao yeyote ambayo watanunua itakuwa tiketi ambayo inaweza ikawapa fursa hiyo ya bure ya kuweza kuingia kwenye Tatu Mzuka Jackpot. Kwa maana kwamba Super Mzuka Jackpot, kwa maana kwamba Super Mzuka Jackpot haijalishi kama umeshinda kwenye draw za saa, haijalishi kama ndugu yangu Juma Athmani ambaye ameshinda milioni 55, haijalishi yeyote ambaye ameshinda au aliwahi kushinda au ambaye hajashinda, wote kwa pamoja wataweza kupata fursa ya kuingia kwenye kinyang'anyiro hicho. Na hatimaye siku ya Jumapili Novemba 19, Super Mzuka Jackpot itatoka, na itatoka kwa mshindi mmoja tu. Lazima mshindi mmoja apatikane katika huo muda. Hivyo basi, nikiwa kama mratibu wa mawasiliano wa Tatu Mzuka, ninaomba na ninawasihi kwa kiwango kikubwa sana Watanzania kuchukua tena nafasi hii na kucheza na washikaji na kushinda na washikaji, ili hatimaye siku ya siku ikifika iende kwa mmoja. Again, nasisitiza tena, uzuri wa Tatu Mzuka ni kwamba fursa ziko nyingi mno. Hiyo ni fursa kuu ya Super Mzuka Jackpot, lakini bado kuna fursa za kila saa za kushinda mpaka milioni 6. Kuna fursa za kila Jumapili, ambapo weekend hii Jumapili hii mtu mmoja mwenye bahati huenda akatondoka na milioni 100. Na vile vile kuna fursa kuu ambayo ni milioni 150 ya Super Mzuka Jackpot ambayo itatoka takriban mwezi mmoja na siku moja kuanzia leo hii.
Kwanza ningependa kusema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunijalia na kunisaidia kuweza kupata pesa taslimu ya milioni 55. Kwani sikutegemea kama ninaweza kupata kiasi cha pesa cha namna hiyo. Na pia ningeweza kushukuru uongozi mzima wa Tatu Mzuka kwa kuweza kutuwezesha sisi vijana ambao hatuelewi wapi tutakapotokea na wapi tutakapopatia pesa. Kwani niliweza kupata shida sana jinsi ya kutafuta pesa, na nimeweza kupata pesa yani kwa njia ambayo siwezi kutegemea kabisa na siwezi hata jinsi ya kuielezea. Kwa sababu siku ya kwanza nilipocheza Tatu Mzuka niliweza kucheza 2000, nikaona hola, waliniambia kwamba sijui nasubiria hela yangu imeanza kuwekwa kwenye draw ya jackpot, nikasema sio mbaya. Nikakaa tena ikabidi nicheze tena Tatu Mzuka 2000 tena, nikaona ni vile vile. Nikafikia kama nataka nikate tamaa, lakini sikuweza kukata tamaa, nikabidi nitoe tena ile pesa yangu ambayo nilikuwa nayo mwenyewe. Nilikuwa ni sielewi nitafanya nini, na siku hiyo ambayo niliweza kupigiwa simu na kuwa mshindi, pesa niliyochezea nilikuwa na Shilingi 3,000 kwa simu yangu na nikaweza kutoa 1,000. Nikaweza kucheza Tatu Mzuka. Nikasema hii 2,000 iliyobaki naweza ikanikidhi mahitaji yangu, kwa kuwa kwa muda huu naweza nikala na nikajua asubuhi nitaamka vipi, kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume na mimi pia nafanya kazi na najituma, nitajua nitafanyaje. Nikaweza kucheza na cha kumshukuru Mungu, usiku nikapigiwa simu. Kusema kweli sikuweza kuamini jinsi mtu alivyojitambulisha, kwa sababu alivyosema kwamba anatokea Tatu Mzuka, nilishangaa sana. Yaani nilishangaa, yani mapigo yangu ya moyo kwanza alienda mbio. Kwa nini mimi? Na kunipa hongera, akanipa, kuna dada fulani akanipa nikaongea naye. Kila nilikuwa naongea naye ananipa hongera. Sasa nikawa siwezi, yani siamini, nikawa siamini mpaka sasa hivi pia niko hapa. Bado imani yangu haiko kivile. Sijajua ni kivipi ili mpaka niweze kuamini. Yaani ese mimi kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu tu. Kwanza mimi kabla sijaanza kuajiriwa, kwa sababu nilikuwa nafanya kazi, nimeajiriwa kwa kiwanda cha tofali, nilikuwa nasimamia tofali. Ila kabla ya hapo nilikuwa ni mwanafunzi ambaye nilienda kusomea ni ufundi. Fundi wa kuchomelea. Nilivyosomea, nimesomea hivyo na nimeweza kufanikiwa kiasi, sijapata ule uwezo wa kutafuta vifaa. Ndio maana ikatoka ikaamua nikaniamuru nitoke niende kutafuta pesa ili mradi niweze kupata vitendea kazi. Cha kushukuru Mungu na hii hela niliyopata, kusema ule kweli ninahisi itaweza kunikidhi mahitaji yangu yote na mipango yangu niliyopanga. Kwanza nina mpango wa kununua vifaa vyangu mimi vya kazi. Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu au na kiwanda changu, na mimi niweze kuwa na watu wa kuwasimamia ili mradi nisiweze kupata shida sana, kwa sababu na yale malengo yangu niliyopanga, ili yani nahisi Mwenyezi Mungu, sijui hata nisemeje kiukweli.